Watu waliobaki ambao wamebaki kama 200 tu, kwa sababu soko langu la watu 460. Maajabu makubwa ambayo yametushangaza katika swala zima la vitambulisho hivyo, waheshimiwa wa mkuu wa wilaya pamoja na jopo lake lote wamekuja katika soko letu la Mlandizi, wanatuambia soko kuanzia sasa tunawakabidhini soko lenu mulihudumia wenyewe katika idara kuu mbili. Jambo la kwanza wanatuambia tufanye usafi wa kuhudumia wenyewe. Awamu ya pili wanatuambia soko tulinde wenyewe. Soko letu, Mheshimiwa Waziri, lina wafanyakazi wasiopungua 12. Wastani wa chini kuwalipa wafanyakazi hao haipungui milioni 4.5. Tunajiuliza wafanyabiashara wadogo wadogo, kosa letu sisi liko wapi? Ikiwa Mheshimiwa Rais ametuambia tukate vitambulisho kwa kutafuta unafuu. Leo hii tena hawa watu wa wilaya wanatuambia soko letu wametuchukia tuhudumie wenyewe. Je, Mheshimiwa Waziri, milioni 4.5 sisi tunaipata wapi kuweza kuhudumia soko letu? Kwa hiyo madhali umekuja Mheshimiwa, Mlandizi ile hapa liko mbele yako. Madhali umekuja Mheshimiwa, naomba kero hii utufanyie ufafanuzi ili tubaki kwa amani kwa mujibu wa Mheshimiwa Rais, wafanyabiashara wasisumbuliwe. Hiyo ndio kero yetu kwa wafanyabiashara wa soko la Mlandizi. Asante sana Mheshimiwa Waziri, naomba kuwakilisha.
Msemaji wa wafanyabiashara ndogo ndogo wa machinga.
Sasa nyinyi mnamchanganya sasa.
Mheshimiwa, sisi wafanyabiashara ambao tunakujaga hapa kila Jumatatu tunaondolewa kwa nguvu, tunatakiwa twende katika eneo la Mama Samia, wakati hapa ndio eneo ambalo linaendana na biashara zetu. Kero zetu tumezichukua, tumezipeleka sehemu mbalimbali. Mwisho kabisa tumezipeleka kwa Mheshimiwa mbunge Bwana Abudi, lakini wafanyabiashara walikuwa hawako tayari kwa lolote, wako tayari kufa hapa. Mheshimiwa Abudi akatwambia subirini, kero yenu mimi naifanyia kazi. Tunakushukuru mheshimiwa. Kwa sababu kinyume cha hapo mazingira yatakuwa mabaya sana. Mheshimiwa, jana tumekuja kwa ajili ya wafanyabiashara, tumeletewa maaskari kama sisi wakimbizi. Baada ya kuletewa maaskari, kwa bahati nzuri mwenyekiti wa chama akamchukua mwenyekiti msaidizi wetu, wakaenda kuzungumza. Baada ya kuzungumza, mwenyekiti wa chama akasema hilo swala liacheni, kwa sababu sasa tunalifanyia kazi, kwa sababu hapa atatokea matatizo makubwa. Na kweli angetokea matatizo makubwa. Mheshimiwa Waziri, rais wetu ameamua kujitoa mwanga katika nchi hii. Kama ameamua kujitoa mwanga katika nchi hii, akasema yeye ni rais wa watu wa hali ya chini. Watu wa hali ya chini oye! Baada ya kusema maneno hayo, maana yake anatutetea sisi, akatutaka tukate vitambulisho hivi, na tukikata vitambulisho hivi tunatakiwa tufanye biashara sehemu yoyote kwa kauli yake. Cha ajabu, tunaondolewa kwa nguvu, tunaletewa maaskari, tunapelekwa katika maeneo ambayo sio rafiki na biashara zetu. Mheshimiwa Waziri, tunaomba hekima zako katika hili. Kama Magufuli ameamua kujitoa mwanga na sisi tunajitoa mwanga kwa kauli zake, tutakufa hapa. Lakini naamini kwa kuwa mheshimiwa si goigoi anataka tumwombee dua, kachagua watu ambao nao si goigoi. Mheshimiwa, kazi unayoifanya tunaiona, tunaisikia, tunaamini kero zetu leo zinakwisha. Asante mheshimiwa.
Mlandizi oye! Wafanya biashara oye! Ndugu zangu mkubwa, lakini kuna bomba, naomba tuwekane sawa katika maeneo hiyo. Lakini jambo la pili, katika maeneo hayo yana sheria maalum za watu kukaa na kufanya biashara na kuishi. Hapa nikiangalia kwa mujibu, eneo hili lina changamoto ya kiusalama. Nilipoenda lile eneo la soko, soko jipya, sijui linaitwa kwa Mama Salmini, na hali kadhalika nikakuta upande wa pili kuna msongo wa umeme unapata kama hii. Nikafanya consultation pale pale na waziri wa nishati kujua kwamba uhalali wa eneo hili na uhalali wa eneo lile. Waziri wa nishati aliambia kutoka katika msongo wa umeme inatakiwa mita 90. Mita 90 ukizidisha kwa mara tatu karibuni futi 270 au na 80. Kwa hiyo Jambo la kwanza, eneo hili kwa hadhi ya uhatarishi, kwanza ni hatarishi, kubali. Na eneo la kwa Mama Salumini, ukitoka katika zile nguzo kubwa za umeme, ukipita mita 90 karibu uwanja kasoro kidogo, bado ni eneo hatarishi. Maana nawaambia kama ni kiongozi ambao Mheshimiwa Rais amenituma jukumu hili, kwa maana moja au nyingine, maeneo haya yote yana maelekezo ya kiserikali jinsi gani ya kufanya biashara. Lakini nimeenda kule, niliambiwa kwamba lile ndio eneo ambalo soko imeelekezwa muhamie kule, lakini rais amenituma kazi yake ni muwakilishe maeneo yote ya nchi hii. Niliangalia idadi ya watu wanaofanya biashara hapa, nikaangalia ukubwa wa soko ule, nimeona ni vyema wafanyabiashara waliokuwa tayari kufanya biashara kule wafanye biashara. Jambo la kwanza, manake soko lile liache liendelee. Kwa watu wenye hiari ya kufanya biashara waache wafanye biashara, kwa sababu na kule kuna wakazi wanataka kufanya biashara. Jambo la pili, kwa vile serikali ya Dr. John Pombe Magufuli tayari imetoa zaidi ya shilingi bilioni 7 ambayo miradi hiyo iko chini ya ofisi yangu tukishirikiana na waziri kwa ajili ya ujenzi wa soko la kisasa. Ni Dr. John Pombe Magufuli mwenyewe ametoa fedha hizo. Kwa hiyo mnajengewa soko la kisasa. Nimeambiwa ni eneo la chini huku soko la kisasa litajengwa. Jambo la pili, lakini serikali vile vile iko katika mchakato wa ujenzi wa stendi ya kisasa ambayo nimeambiwa tena itajengwa eneo hili la chini. Lakini nilipofika kule, ndio maana hapa nimesema hapa nimesikia nasikia watu wanasema mbona kiongozi wa daladala hajazungumza. Niliongea na wenzenu kule pia. Nikiwa kiongozi niliopewa dhamana na Mheshimiwa Rais, nimepata taarifa, kama sijadanganywa, lakini nilipata taarifa kwamba watu wa daladala wanalalamika, wameambiwa wahamishie stendi yao kule, na wakitoka kule manake wanalazimishwa aende moja kwa moja, asipaki katika stendi ya hapa mjini. Hizi ndio taarifa nilizozipata kama sijadanganywa. Lakini jambo la pili, mkazi anayetoka huko sengine Kibaha mjini ama Ubungo, akifika hapa anatakiwa aende moja kwa moja akashukie pale. Kama hiyo nalo, kama sijadanganywa, nikaangalia mantiki ya karibu. Mfano, mtu anatoka mgonjwa, anatoka eneo la Kongowe au Bukuza pale, anataka kuja kituo cha afya cha Mlandizi, anapanda daladala aende akashushiwe kule, alafu arudi tena kituo cha Mlandizi. Nikaona hoja hizi zote kama sijadanganywa na waliosema bado zina mashiko, kwa vile ninamwakilisha Mheshimiwa Rais na mapenzi makubwa ya Mheshimiwa Rais alitoa maelekezo mpaka kutoa vitambulisho kwa watu ambao yeye anajua ana maslahi nao mapana kwa nchi hii. Maelekezo yangu ni kama yafuatayo. Jambo la kwanza, ajenda ya soko lile, na bahati mbaya sana soko lile sio mali ya serikali. Soko lile ni mali ya mtu binafsi. Matokeo, ninafahamu tuna sera ya public private partnership, lakini sera hii lazima walaji na wahusika wahusike 100% kufanya maamuzi. Kwa maslahi mapana ya wananchi. Maelekezo yangu ni kwamba soko lile kwa Mama Salmini, ukiachia hivyo vigezo vya umbali, watu wa TANESCO watazungumza wenyewe kwa sababu ni mambo ya kisheria. Lakini kama kuna watu wanataka wafanye biashara, wawe huru kufanya biashara kwa mikataba iliyowekwa. Lakini na kama kuna wafanya biashara ambao walikuwa katika utaratibu wa kawaida wa maeneo haya ya Mlandizi, wakitegemea kwamba watapata wateja wanaokusudiwa, Katika kipindi cha mpito tukiwa tunasubiri ujenzi wa soko letu, waacheni wafanye biashara. Haya ninayosema, ninajua viongozi wangu walikuwa na nia njema, lakini isipokuwa jinsi gani tulifanya jambo hili liwe bora. Na wao walikuwa na nia njema kwa sababu hapa kulikuwa na bomba kubwa inapita, ndio maana ya mantiki yao. Lakini kwa vile, na haya ndio maagizo ya Mheshimiwa Rais kwamba watu wadogo wasinyanyasike. Maelekezo yangu, ofisi ya mkuu wa wilaya chini ya halmashauri yake hii iangalie utaratibu kwamba kama kuna watu wako kwenye maeneo hatarishi zaidi, wasogezwe wakae maeneo mazuri, lakini waendelee kufanya biashara bila kuvunja sheria. Lakini vile vile wafanya biashara wasiingie barabarani kuzuia watu wengine watumiaji wa miundombinu. Kwa hiyo lazima mfuate utaratibu. Nchi yetu inaendeshwa kwa STK, sheria, taratibu na kanuni. Kwa hiyo hatutarajii kama kuna maeneo ya biashara watu wafanye eneo wanafanya biashara, wafanye biashara mpaka hapo soko letu kamili litapokamilika. Lakini pia utaratibu wa stendi, Mlandizi oye! Utaratibu wa stendi inafahamika wazi kwamba Mlandizi mna shida ya soko na shida ya stendi. Ndio maana serikali imeamua kutafuta fedha kwa ajili ya soko na stendi. Na kwa vile nilifika kule, wale wenye madaladala choka mbaya wenzangu na mimi kibuna nguo, walikuwa wanalalamika kule kwamba leo hii biashara yao imekuwa mbaya. Lakini kwa vile nyinyi mna utamaduni miaka yote stendi yenu iko hapo, nitoe maelekezo yafuatayo. Kwa vile kule kuna soko, nimesema litumike kama kwa kawaida, kwamba na hii hali ya stendi, wakati tunasubiri stendi yetu ikamilike, hawa watu wa stendi wawe na uhuru chini ya usimamizi ya ofisi ya wilaya kuendelea kufanya kutumia stendi hii na ile bila vizuizi. Mlandizi oye! Mlandizi oye! Kwa hiyo mwenye daladala yake atakwenda kule, atakuja hapa na mke watu, ataondoka, atatoka kule, yaani watu wawe huru, kwa sababu sasa hatuna official stand hapa Mlandizi. Lakini hata hivyo, ninyi Mlandizi, watu wa Dar mfahamu lile eneo ni dogo, lazima tukubaliane ukweli. Kwa maana moja au nyingine, ofisi ya mkurugenzi wakati inaangalia nini cha kufanya ujenzi wa stendi, kama kuna utaratibu mzuri muafaka wa kuainisha eneo kwanza, maandalizi yao yafanyike kwa haraka. Nia yangu ni nini? Na hili wenzangu viongozi wa serikali mlitambue. Eneo lile la stendi sasa hivi mliolitenga pale, ukija kuangalia, angalia zile vitu nguzo za umeme, mimi ndo nimefika pale, kuna changamoto bado ipo. Kwa hiyo nielekeze kwamba mambo hayo yafanyike katika njia rahisi na njia rafiki, lakini wananchi wa Mlandizi msivunje taratibu, sheria na nini na kanuni. Katika njia moja au nyingine, nielekeze viongozi wangu wa wilaya, muje hapa, muje kupanga utaratibu jinsi gani biashara zinafanyika bila kuvunja sheria. Imani yangu wafanyabiashara mtatoa ushirikiano wa kutosha.
Kuhakikisha mambo haya yanaenda kwa maslahi mapana ya wananchi wote. Nilisikitika sana wakati ninapita, nimemwona mama mmoja amebeba mgongo mtoto mgongoni, nikapata hisia, nikaona huyu mama aidha sio muuza maembe au muuza machungwa, huyu hapa huyu.